Ni ziara ya Jukwaa la Usawa wa Kijinsia ambayo imefanyika hapa mkoani Dodoma, na lengo lake kubwa ni kujionea shughuli ambazo tumezipanga kwenye mpango wetu wa nchi wa kusaidia kwamba tukuze usawa wa kijinsia hapa nchini kwa kuangalia shughuli za wanawake, lakini pia shughuli za wanaume. Na leo tangu asubuhi tumekuwa na sehemu mbalimbali ambazo tumepita. Kwanza tumepita ofisi ya mkuu wa mkoa ambapo tulikubaliana vitu gani ambavyo tuliwaeleza malengo ya ziara, na tumekubaliana vitu gani ambavyo tunaenda kufanya, na tutakuwa na mkutano wa mwisho pia na wao kwa ofisi ya mkuu wa mkoa. Lakini baada ya hapo tumekwenda kwa wajasiriamali ambao wanaitwa Shining Star, Winning Star. Winning Star, ambao ni kikundi cha wanawake ambao wamefaidika na mikopo ya 10% kutoka jiji la Dodoma, na wao wale wanawake wanafuga kuku. Tumewaona wanafuga kuku wa mayai na kwa kweli ni wamefanya vizuri sana. Wana kuku wengi, wana kuku takriban 3500 na wanataga vizuri na wanawafuga kisasa kabisa. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo tumeiona, lakini sehemu ya pili tulipita kwenye ofisi za Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, ambao ni taasisi ya serikali inafanya masuala ya uwezeshaji, programu mbalimbali za kuwezesha wananchi kiuchumi. Tumekuwa na mazungumzo, wametoa taarifa yao ya utekelezaji na muundo wao wa kufanya kazi, na tumejadiliana mambo mbalimbali jinsi ya kuboresha programu zao kwa ajili ya utekelezaji mzuri wa hii programu yetu. Na hapa tulipo sasa tuko kwa mjasiriamali ambaye anaitwa Aziza, ambaye yeye anamiliki kiwanda cha kuchakata au cha kusema cha kurecycle machupa. Kwa hiyo machupa ambayo yametumika yanaletwa hapa na yanasagwa na baadaye yanapelekwa Dar es Salaam kwenye viwanda kwa ajili ya kuchakatwa kutengeneza malighafi ambazo zinatengenezea chupa na bidhaa zingine za plastiki. Yeye pia ni mwanamke ambaye amefanikiwa sana. Ameanza kufanya shughuli hizi tangu mwaka 2009 na kwa hiyo ana uzoefu, lakini vile vile ameajiri wanawake wengi sana. Alifanikiwa kupata mkopo kutoka Wizara ya Wanawake na Makundi Maalum, mkopo wa milioni 100 ambao umemwezesha kununua mashine na vile vile na kununua gari ambao anakusanyia hayo machupa. Lakini anafanya kazi na takriban watu 150 ambao karibu asilimia zaidi ya 90 ni wanawake. Na kwa kweli tumeona amefanya kazi nzuri, na kazi yake pamoja na kwamba ni uendeshaji wa viwanda, lakini anatunza mazingira na vile vile anatoa ajira kwa wanawake hapa Dodoma. Kwa hiyo hii ndio summary ya ziara yetu ya leo. Imekuwa ni ya mafanikio sana, na tunashukuru sana Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Makundi Maalum kwa kutuandalia hii ziara, kwa sababu kwa kweli sisi wengine tunaishi hapa Dodoma, lakini tulikuwa tujui kwamba kuna vitu vizuri namna hii. Kama mipango mikubwa ile ya kitaifa tuiweke vizuri, iweze kutambua hili swala la usawa wa kijinsia, na kila mtu ajue, awe na wajibu wa kutambua hili jambo, kwa sababu hili jambo ili litekelezeke na kufanikiwa lazima litekelezwe na sekta zote, na sio kila mtu anaelewa haya mambo. Haya mambo ni magumu. Kuna mtu mwingine ukimwambia mambo ya usawa wa kijinsia, labda ni mtu yuko daktari yuko kule hospitali, haelewi maana yake nini. Kwa hivyo ni vizuri sana tu kwanza iingizwe kwenye mipango, lakini na watu wajengewe uwezo, kuwe na uhamasishaji, watu wajue umuhimu wa haya mambo. Kwa sababu tukiwa na mafanikio mazuri ya program kama hizi, tutakuwa na mafanikio makubwa sana kwenye maendeleo ya watu. Sababu tunaposema kwamba maendeleo ya watu ni pale ambapo tunatambua tofauti kati ya watu, kati ya mwanamke na mwanamume, na umuhimu ya hawa watu wawili hapa duniani na kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.